Mnachokisema ni kwamba tuendelee kuiona bandari kama ilivyokuwa Kariakoo ya miaka 90 ya vile vinyumba vyenye mbavu vile. Anatokea mtu bwana, tubomoe tujenge gorofa, wewe nikupe floor 2 juu, alafu nikulipe hivi. Wewe unasema mimi nyumba marehemu babu yangu na alisema nisije nikauza. Sasa unatuletea uchafu katikati ya mji. Babu yako ilimfaa wakati ule, sio leo. Na hii bandari unayoiona usipowekeza linabadilika ni kwa bwawa la samaki, kwa sababu hapa inabidi tuwekeze ili watu walete mizigo, ninyi ndio mfaidike. Sasa kama bandari imeuzwa, sasa watu wanategemea dunia hii ibadilike kwa siku moja, haiwezekani. Hata hapa angalieni majengo watu binafsi yamejengwa vizuri sana. Juzi nimekaa na watu wa National Housing, nimewaambia National Housing, majengo yenu haya yamechakaa, tunataka na nyinyi mwanze kuyabadilisha hapa katikati. Tumewaambia hapa, nendeni pale Muhimbili pale muone. Juzi rais amepokea wageni hapa wa Afrika, wanaenda Muhimbili kuanza kushangaa mavifaa yaliyofungwa Muhimbili. Natamani mngeugua ghafla halafu mwende mtoke mpone. Kwa tawafiki ya Allah naamini kabisa kwamba muwezi kuugua. Lakini kabla hujaona kilichopo kule huwezi kusema. Mimi ninyi ndugu zangu, naomba niwaase jambo moja kwamba hii mlioamua kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuruni sana. Lakini kusema ukweli, naombeni tuendelee kuwa na vikao vya mara kwa mara kupunguza changamoto zenu. Msikae kimya mnapoonewa. Hata sisi huku viongozi tumegawanyika. Wapo viongozi walionyooka vizuri namna hii, na wapo wenzetu wengine nao ni wala rushwa nao vile vile. Kwa hiyo ukiingia kwenye mkono wa mla rushwa, usiwachukie viongozi wote. Nili moja limejitokeza kula rushwa. Mkiniambia mimi, mkamwambia mkurugenzi, mkamwambia nani, tunashughulika naye huyo. Hata huku nako kuna wanadamu. Huku nako kuna wanadamu huku. Kama ninyi wenyewe tu mlivyo. Hapo utakuta bodaboda mmekaa fresh saizi, mko vizuri, bodaboda ya mchana, usiku mkwapuaji. Alafu mtu anasema mimi sipandi bodaboda kwa sababu madereva bodaboda ni wakwapuaji. Mkwapuaji mmoja ambaye ni bodaboda akikwapulia, usichukie bodaboda wote, bali bodaboda wote tuungane kumuonya huyu ambaye ni mkwapuaji. Kwa hiyo jambo la kwanza naliunga mkono kwamba Mheshimiwa DC, endeleeni kuwapanga, lakini waongezeni pia kaidadi kidogo kama walivyoomba kwenye vile vituo vyao. Unajua, ukiona kila mara unaonya kwamba wewe toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, toka hapa anarudi, ujue pale pana kitu. Sasa tengenezeni kitu kinachokaribiana na hapo. Ukiona mtu anapenda mahali hapo hapo, ujue basi sasa ili msivurugane, tengeneza mahali fulani. Nimekwenda pale Mchikichini, soko la Mchikichini. Kuna mama moja alikuwa anadaiwa benki milioni 20. Hajarejesha karibu miezi 5, wanamdai ili waweze kumuuzia nyumba zake. Akaenda kumkodi kijana, wakanunua petroli kwenda kulichoma soko la Mchikichini. Tumekwenda pale Mchikichini, kijana ameeleza yote na pesa aliyotakiwa kulipwa. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajenga soko la Kariakoo kwa bilioni 28.
Soko ambalo liliungua. Kuna wenzetu pale Kariakoo mpaka leo hawajawahi kusimama tena na kuwa wafanya biashara kwa sababu biashara zao ziliungua na hazikuwa na bima yoyote. Kwa huu mfano tu wa soko la Mchikichini, inawezekana pia hata Kariakoo napo walikuwepo watu wa namna hiyo, kwamba tuchome ili tusidaiwe na madeni wapi kwenye mabenki yetu. Sasa kama leo hii Mheshimiwa Rais anajenga soko lililoungua kwa bilioni 28, hivi jamani, tusimpongeze kweli rais? Mbona mwingine angeweza kuacha mapagale hivyo hivyo? Hebu mpongezeni kwa makofi mawili na mwambie matano inafuata.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.